Ningependa kuweka kitu kimoja wazi sana, kwa sababu kwa akili ya kawaida mtu anaweza kujiuliza, ilikuwaje waziri akamess up kiasi hiki? Ilikuwaje waziri asikilize upande mmoja na afanye maamuzi aliyoyafanya? Napenda kueleza ni kwa nini tunaamini kwamba waziri alisikiliza upande mmoja na kufanya maamuzi yake. Ni kwa sababu Johnson Leonard Mahululu ana ugomvi wa muda mrefu na mtu ambaye mwanzoni alikuwa ni zono, ni land commissioner zono ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, anayejulikana kwa jina la Mathew Nonge, ambaye kwa sasa ndo kamishna mkuu. Nitaeleza ugomvi wao, na bahati nzuri siyazungumzi kutoka sehemu nyingine, nayazungumza kutokana na barua ambayo amemwandikia rais. Amemweleza kisa hiki. Mtu mmoja alikuwa na eneo kubwa, amewauzia wawili na Johnson. Huyu mwingine kaishapewa hati, Johnson kakataliwa. Na wakati wote wamenunua kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tunayo maombi ya judicial review ambayo nimewapatia na mtayapitia, mtaona viwanja vipi ambavyo anazuiliwa kupewa hati, lakini ni kwa sababu ya ugomvi ambao Johnson mwenyewe ameueleza kwa waziri mkuu kupitia barua ya malalamiko, lakini pia kupitia kwa mheshimiwa rais kupitia barua aliyoandika akilalamikia ubomoaji na mengineyo. Ndugu zangu, ninaomba nieleze ugomvi uliopo kati ya Mathew Nonge na Johnson Leonard Mahululu. Kwa mjibu wa Johnson Leonard Mahululu, anasema Mathew Nonge ana ukaribu usio mithilika na mtu anayeitwa Angela Privatus Tailo. Huyu Angela Privatus Tailo aliwahi kuvamia kiwanja cha Johnson akisema ni cha kwake, na baada ya kukivamia kiwanja hicho walifunguliana kesi, na walipofunguliana kesi Johnson Leonard Mahululu alishinda kesi hiyo. Licha ya kushinda kesi hiyo, lakini Mathew Nonge hakuheshimu hayo maamuzi ya mahakama, licha ya kwamba kulikuwa pia na zuio la kumzuia Angela kufanya chochote. Alimmilikisha Angela Privatus Tailo eneo lile ambalo nimewapa kwenye kitita, mtaiona hukumu hiyo iliyotolewa na Jaji Makani wa Mahakama Kuu. Baada ya kummilikisha, Johnson alipoendelea kutaka kuchukua hatua, ndipo ulizuka ugomvi mkubwa kati ya Mathew Nonge na Johnson Leonard Mahululu, ambao ilipelekea Johnson Leonard Mahululu, ndugu Mathew Nonge kumuita ofisini kwake ndugu Johnson Leonard Mahululu na kumkamatisha kwa polisi kwa kile alichosema ana nyaraka nyingi za kugushi. Polisi walimkamata kwa alabia ambayo imo kwenye nyaraka nilizowapa, na mwisho wa siku akafanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba Johnson hana hatia yoyote. Kwa hiyo Kuna ugomvi wa wazi kati ya Mathew Nonge ambaye anahusika na umilikishaji na Johnson Leonard Maululu, kitu ambacho tunaamini ndipo ambapo hata waziri amepata taarifa na aka-act upon taarifa hizo bila kuziverify. Mkisoma vitita nilivyowapa mtaona Johnson Leonard Maululu alivyoelezea. Kwa hiyo ndugu zangu, kutokana na haya ambayo nimeyaeleza, ni wazi kwamba mteja wangu anaonewa na anateswa, ameumizwa, ameharibiwa mali zake bila sababu yoyote na bila haki yoyote. Na kwa misingi hiyo, kwa kuwa hakuna namna ambayo mteja wetu anaweza akapata haki isipokuwa kupitia mahakama, ndio maana tuliona twende mahakamani. Ndio maana mwanzoni nilisema hatukuwa na haja ya kuita vyombo vya habari, lakini tumeviita kutokana na kutaka kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye sakata hili. Ndugu zangu, sasa baada ya kufungua ile kesi ya kuomba transfer isifanyike kwa Naomi Raymond Kwayu, na baada ya hii historia niliyoitoa, mteja wetu alituagiza tena tena tumwandikie hitaji la kisheria, demand note, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, mbunge ndugu Jerry Silaa, kuonyesha nia ya kumshtaki yeye mwenyewe, yani personally, kwa kufanya ubomoaji wa nyumba ya mteja wetu pasipokuwa na amri yoyote ya mahakama, pasipo kuwepo na notisi, pasipo kuwepo na uhalali wowote. Baada ya kumwandikia hitaji hilo la kisheria ambalo tuliandika tarehe 8 Machi na kwenda kumsevu Dodoma ofisini kwake, ndipo tarehe 10 mwezi wa 3, yani tarehe 8 Machi 2024 tulipopeleka kutaka kumshtaki waziri kwa kumvunjia mteja wetu pasipo haki, bila kufata utaratibu, bila kuwepo na notes, bila kuwepo na amri yoyote ya mahakama. Tulipomsevu demand hii ambayo tunamtaka amlipe mteja wetu jumla ya bilioni 20 milioni 570 kwa kumbomolea, kumdhalilisha, kumwita tapeli, kumharibia biashara zake na mali zake zote, na kama fidia. Tulipomsave Dodoma kwa dispatch, baada ya hapo tarehe 10, yani siku mbili baadaye, tarehe 10 mwezi wa 3 2024, ndipo Naomi akaenda kufungua kesi ya jinai inayoitwa criminal trespass. Criminal trespass ni kuvamia eneo lisilo lako kijinai. Tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Hii ina maana gani? Wakati hata ubomoaji unafanyika hapakuwepo na kesi ya jinai. Kwa hiyo kesi ya jinai imekuja kufunguliwa baada ya sisi kumsevu waziri hii demand note ya kumdai hizi bilioni 20. Na baada ya kumsevu na Naomi akafungua kesi hiyo Mbweni, Dar es Salaam, ambao kwa sasa faili liko Oysterbay. Kilichofuata Ni tarehe 10 na tarehe hiyo hiyo 10 aliandika, sijui ni kwa maagizo ya nani, lakini aliandika barua kwenda kwa Land Commissioner akiomba kupewa hati. Na tarehe 13 mwezi wa 3 2024 Naomi amekabidhiwa hati. Kwa hiyo wakati yote haya yanafanyika, Naomi hakuwa na hati. Naomi hakuwa na hati. Hati imetolewa tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ndipo Naomi amekabidhiwa hati baada ya kuandika barua ya kuomba hati tarehe 10 mwezi wa 3 2024. Baada ya hapo tarehe 16 mwezi wa 3 2024 mteja wetu alikamatwa Dodoma akiwa kwenye shughuli zake nilizozitaja kule Mtumba mji mpya kwenye majengo ya serikali na kuletwa kituo cha Oysterbay. Alipoletwa tarehe 16 ambapo alifika majira ya saa 1, mimi nilikuwepo pale nikimsubiri sababu nilipata taarifa. Tulionana na aliingizwa ndani. Tarehe 17 mchana, tarehe 17 mchana, Waziri Jerry Silaa, waziri wa ardhi, alikuja kituoni pale. Alionana na RPC, waliongea na kisha akaongea na vyombo vya habari kupitia Global TV akisema yule tapeli aliyekuwa anakwepa mkono wa sheria kwa kujificha amekamatwa Dodoma na yuko hapa. Ndugu waandishi wa habari, tangu siku hiyo mimi na mawakili wenzangu ambao tunamshughulikia mteja wetu hatujapewa haki ya kumuona mteja wetu. Hatujui kama chakula tunachompelekea kinafika. Hajawahi kubadili nguo tangu siku hiyo, na hatujui hali ya afya yake mpaka tunapoongea leo hii. Ni kwa nini hatupewi haki hiyo access, wakati sisi ni mawakili na sheria inaruhusu mtuhumiwa kuwa na wakili? Sisi hatujui. Kama haitoshi, sio tu hatupewi haki, hata ndugu hawapewi haki ya kumuona. Na mkumbuke kosa lenyewe la criminal trespass lina dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5. Ni kosa ambalo linadhaminika, na wote tunafahamu hapa kwamba mtu anapokamatwa anatakiwa ndani ya masaa 24, anapokuwa kwenye kituo cha polisi ndani ya masaa 24, aidha aachiwe kama wameona hana mashtaka yake dhidi yake hayana mashiko, aachiwe huru, ama afikishwe mahakamani, na kama kosa lake lina dhamana kama hili ambalo anatuhumiwa nalo, apewe dhamana. Lakini mpaka leo mteja wetu hajapewa dhamana. Tunajiuliza, kama ubomoaji wanasema hakuwa na nyaraka, hakuwa na vibali, amevamia na Naomi ana kila kitu, ni kwa nini mpaka leo zaidi ya siku 5 mteja wetu bado ameshikiliwa katika kituo cha polisi? Amenyimwa haki za kuona ndugu, mke na watoto. Amenyimwa haki ya kubadili nguo. Amenyimwa haki ya kuongea na wakili wake. Ni kwa nini hajafikishwa mahakamani ili aende kushtakiwa kama kweli yeye ni mvamizi wa eneo lile na kama kweli hana nyaraka?
Waandishi wa habari, hii haijafanyika kwa bahati mbaya. Na kuja kwa waziri pale yeye personally, kama ambavyo alienda kwenye ubomoaji na kama ambavyo amekuwa akiongea mara kwa mara na vyombo vya habari, hiyo yote si kwa bahati mbaya. Na kwa kuwa tulimsevu waziri demand note ya kumdai bilioni 20 kwa kumbomolea mteja wetu gorofa bila uhalali, kwa kumdhalilisha, kumwita tapeli, tunaona wazi ni jitihada za Mheshimiwa Rais, za Mheshimiwa Waziri samahani, kutaka kumsilence mteja wetu asidai haki yake. Ndugu zangu, wakati waziri anaongea na vyombo vya habari Oysterbay, kituo cha polisi, akiwa na RPC, alisema Johnson Maululu amekuwa anakwepa mkono wa sheria, na akasema mkono wa serikali na mkono mrefu, hatimaye amekamatwa. Ndugu zangu, napenda kuambia kwamba maneno hayo si ya kweli. Johnson hajawahi kukwepa mkono wa sheria. Sehemu ile imevunjwa akiwa hayupo, yuko Dodoma, hakupewa notes. Lakini kibaya zaidi, nilisema nitazungumzia namba ya simu muda ule. Siku ile kwenye ubomoaji tarehe 29 mwezi wa pili 2024 nilimpa waziri namba ya Johnson Leonard Maululu. Sijasikia sehemu yoyote kupitia vyombo vya habari vyovyote waziri akisema aliwahi kuitumia ile namba kumpigia Johnson aje ofisini kwake au akaripoti mahali popote kwenye kituo cha polisi, iwe Dodoma au Dar es Salaam, na Johnson akakaidi. Sijasikia sehemu yoyote ambayo kuna polisi yeyote ambaye alipewa maagizo na waziri kwamba Johnson akaripoti na Johnson akakaidi. Kwa hiyo maneno haya ya waziri kwamba Johnson alikuwa anakwepa mkono wa sheria ni maneno yaliyokuwa na sababu binafsi anazozijua waziri. Ndugu zangu,
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.